Kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano hapa nchini, serikali kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi inaandaa mpango maalum wa kuwezesha wanafunzi kuanzia shule ya msingi kusoma kwa njia ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA ili kuboresha kiwango cha elimu hapa nchini. Tunajiunga na mwandishi wetu Makrina Siobelwa kwa habari zaidi.
Wahenga walisema samaki mkunje angali mbichi. Huku teknolojia ikiwa inaendelea kukua kwa kasi duniani kote, hususan Tanzania, na mahitaji yake kuwa na umuhimu kwa kila mmoja. Kugundua umuhimu huu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi wanaandaa mpango wa wanafunzi kuanzia elimu ya msingi kusoma kwa njia ya TEHAMA. Na ili kufanikisha mpango huu ni lazima kuwe na mipango endelevu itakayosaidia kufanikisha mpango huu, huku tayari ukiwa umefanyiwa majaribio kwa baadhi ya wanafunzi wa awali hadi darasa la 4. Profesa Eustella Bhalalusesa ni kamishna wa elimu nchini kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi.
Programu hii iliweza kuwafikia jumla ya wanafunzi 60,000 katika shule 150 za msingi katika ngazi ya awali ya majaribio. Katibu mkuu na viongozi mlioko hapa, huo ni mfano mmoja tu, lakini wizara pia imekuwa ikifanya kazi na wadau mbalimbali wanaoendesha miradi ya maendeleo iliyojikita kwenye matumizi ya TEHAMA na imeshuhudia majaribio mbalimbali yanayofanywa kwa nia ya kukuza matumizi hayo. Kwa baada ya majaribio ya matumizi ya TEHAMA katika ngazi mbalimbali za elimu, serikali imefika wakati imeonelea kwamba kuna nia na makusudi kabisa ya kupanua wigo wa matumizi ya TEHAMA katika ngazi zote za elimu.
Katika hatua nyingine, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi amezindua maonesho ya TEHAMA kwa shule za msingi ambayo weza kujifunza kupitia njia ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA na kusaidia kukuza kiwango cha elimu nchini. Wakati huo huo, kamera yetu imefanikiwa kuzungumza na wadau wa maonesho hayo kuona kile ambacho wanawasilisha na jinsi gani watawasaidia wanafunzi katika kujifunza.
Sisi tunawasaidia kutoa ubunifu wao kutoka kuwa idea mpaka kuwa project ambazo zinafanya kazi. Kwa hiyo EduMake, Edu Taarifa pamoja na project nyingine ambazo mnaziona hapa ni project ambazo zinatokea Buni. Kwa mfano project hii ya Printful ambayo ni vifaa ambavyo unaviona vya kuprintia, vya kuwa printed, vitawasaidia kuweza kupata vifaa vya kufundishia wanafunzi. Kwa muda mrefu sana watu wamekuwa wanafundishwa kwa alama au kwa michoro, kwa hiyo sasa hivi wataweza kupata gadget za kuweza kushika mkononi na kutumia. Lakini vile vile kwa project kama Edu Taarifa itawezesha wazazi kuweza kupata taarifa za watoto wao kupitia kwenye simu zao za mikononi kwa huduma ya SMS, kwa taarifa za kufunga shule, taarifa za ada na vitu kama hivyo.
Ili kupata maendeleo sehemu yoyote ile ni lazima kwenda na kasi ya teknolojia ya mawasiliano inavyokwenda. Wizara ya Elimu wameonyesha njia, ikiwa ni maonyesho yao ya kwanza nchini Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, Makrina Sovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.